Mtazamaji wa Manara TV, nipo Dar es Salaam, mtaa wa Lindi unaopatikana gerezani, eneo ambalo mara nyingi mara baada ya mvua kunyesha huwa kunakuwa na adha ya kujaa kwa maji, hali ambayo inapelekea changamoto kwa wafanyabiashara na watumiaji wa barabara hii, hususan bodaboda na daradara ambazo zinafanya kazi eneo hili. Manara TV imefika eneo hili kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi na kukuunganisha nao wewe mtazamaji moja kwa moja popote pale ulipo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Karibu. Nipo na moja kati ya watumiaji wa barabara hii na mtu ambaye anafanya biashara eneo hili, naye ana haya ya kusema. Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Adamu Omari.
Nani?
Adamu Omari.
Ndio, Adamu Omari. Umekuwa ukikutana na adha gani wakati wa mvua ikiwa inanyesha maeneo haya, hususan kama leo?
Bwana, wakati wa mvua bwana ikinyesha maeneo haya, hususan ikiwa ni leo, mazingira ni magumu sana kama unavyoona maji yametuama, na sio hapa tu, mpaka kule juu kuna maji.
Ndio. Ni changamoto gani sasa ambazo umekuwa ukikutana nazo wakati wa hadha hiyo?
Changamoto ni ngumu, yaani ngumu sana kutokana kwamba kama unavyoona sisi wenyewe tunatumia vyombo vya moto, hususan wao wa miguu nao, yani ni maji mpaka miguuni, wengine wanavua viatu, wanatembea peku, alafu mazingira yenyewe kama unavyoona ni machafu.
Nini kifanyike sasa kwa uongozi ambao unaratibu masuala yote ya mazingira kwa mtaa huu wa Lindi Kariakoo?
Bwana, naomba tu warekebishe hii barabara na ikiwezekana na waweke na mitaro kabisa kupita maji.
Kwa upande wa wafanyabiashara ambao wanafanya kazi eneo hili la mtaa wa Lindi gerezani jijini Dar es Salaam, nao wanayo haya ya kusema. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani na unajishughulisha na nani na nini hapa?
Naitwa Mariam Mama Ntilie hapa Lindi.
Mama Ntilie. Huwa mvua ikinyesha hapa kunakuwa na hali gani?
Yaani mvua ikinyesha hali ni mbaya sana, maji mengi nini, tunapata shida, tunajua tena mazingira ya mvua. Tunateseka sana.
Hali inakuwaje sasa? Mtazamaji anataka na mwenyewe ielewe vizuri.
Hali ni mbaya kwa sababu maji yanakuwa mengi, watu wanashindwa kupita, tunakanyaga kanyaga maji, ndio hivyo, maji machafu. Watu wakishaona mvua zimenyesha wanafungulia maji machafu, ndio hivyo tunateseka.
Kwa leo asubuhi hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ya maji mengi tu tangu jana. Jana maji ndio yalikuwa mengi, leo kidogo yamepungua.
Sawa. Kwako wewe inakuathiri vipi kwenye ufanyaji wako biashara?
Inatuathiri kwa sababu kama sisi tunauza, labda mtu unampa ale chakula saa hizi aende akatembee arudi aje akupe hela. Ameenda kule hajauza, mwisho wa siku hajarudi, haiwezekani kupata hela, hawezi kutuletea.
Na mvua inavyoonyesha ni changamoto gani ambayo inakuletea?
Changamoto ndo kama hizo, yani huwezi ukatoka ukaenda kufanya biashara. Wengine hawaji kula, kwa hiyo vyakula vinabaki kwa sababu wateja washaenda kuzurura, watu wamekosa hela kwa sababu sisi tunategemea kuwauzia mawinga. Wa ambao wanakuja kula mezani ni wachache. Kwa hiyo mawinga waende wakauze warudi watuletee hela. Mwisho wa siku naye kaenda kuuza akakosa hela. Kwa hiyo tunakosa sisi hela.
Ni wito gani sasa unaoweza kuutoa kwa uongozi wa mtaa huu wa Lindi hapa gerezani, au na kitu kingine chochote ambacho unataka kushauri ili kifanyike hapa kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya?
Watengenezee mazingira ya maji, yani miundombinu ya maji, maji yatembee yasibaki hivi. Kwa maana maji yanapobaki watu pia tunapata shida. Mtu anateremka kwa daladala anashindwa akanyage wapi, anakanyaga maji hivyo.
Mimi nakupa fursa basi wasalimie wanyama.
Na wasalimia wanangu wa Simba, tushaingia robo finali, 7-7 zinaendelea mwanzo mwisho mpaka kieleweke finali.
Leo ilikuwaje na jana kuamkia leo?
Hapa jana bana ilikuwa noma sana. Kwa sababu jana toka jana maji yalikuwa yanaingia hapa kule kwenye zile mafemu kule, unajua. Si ndo mazingira yetu daily tunakuwa tunapitaga hapa, ndo mishemishe zetu, au sio? Lakini hata ukiangalia kama hii road, unaona hii road haina hata mfereji ya maji kabisa. Kwa hiyo hapa maji yanakaa mpaka ende chini kabisa ndio yanakuwa yanapunguaga. Na inachukuaga hata siku 10 maji kwa ndio anatembeaga hapa maji. Lakini mazingira chemba kama unavyoona hivi mazingira fulani inakuwa nasumbua ile mbaya yani, unaona. Ila hapa kiufupi hapa hamna akili, yani hamna kitu chochote, yani kama hizi madadala yanatakiwa hata kuhamisha yani. Unajua? Kwa sababu hata mazingira yetu tunaona inakuwa ni afya inakuwa sio mzuri kutokana na mazingira, kuna watu wanakulaga chakula huku, kuna nini. Kwa uchafu ni mwendelezo wake, sio mwaka wa kwanza, sio mwaka wa pili. Inafika hata miaka 6 mazingira yake ndio hivi yako hivi yani. Kwa hiyo hii barabara haijawahi kuwa poa kabisa yani. Yeah.
Ni nini sasa ulikuwa unashauri serikali au na uongozi wa eneo hili lichukue hatua gani?
Serikali mimi naona wana inataja kwa shauri, lakini kitu kikubwa wenyewe wanapitaga wanaona mazingira yao fresh, muda ukifika waone cha kukifanya, lakini kawaida sio poa kabisa. Oi, tumekaa mazingira mabovu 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 yani. Unajua? Na sio wenyewe tuna mishe zetu kama hivi tunakuwa hatupendi unajua, afu mazingira kama haya. Mbona tunaonaga hata huko mikoani hamnaga mambo kama haya, afu hapa toi barabara kubwa. Unajua hapa mazingira ya town mtaa Lindi ndo barabara ndo mtaa mrefu zaidi kushinda mingine. Kwa hiyo wanapitaga watu wengi. Sawa?
Kwa hiyo akiona hivi na kwa kuna vitu vingine kwa vinaharibiwa, kama unaweza kusema hapa hamnaga hata diwani, hamna nini. Mambo ya ajabu ajabu ndio hapo hapa tu. Yeah.
Mtazamaji, hayo ndio yaliyokuwa maoni ya wananchi ambao wanafanya biashara eneo hili, watumiaji wa vyombo mbalimbali vya usafiri ikiwemo mabasi na bodaboda, ambao wametanabaisha hali halisi ilivyo katika mtaa huu wa Lindi jijini Dar es Salaam. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe na kulike Manara TV. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Kwa heri.